Na ndugu mtazamaji kwa kujiunga nasi kwenye Didas TV mara tena na kukaribisha. Mimi ni Bijou na upande wa pili ni wake Wilson. Tumetembelea katika kata ya Mwansombo ambako kunaonekana viongozi wa wazalendo, na hapa tuna kiongozi mmoja ambaye tulitembelea sehemu za Yepe. Za saizi kiongozi.
Ni salama ndugu mtangazaji.
Kiongozi, tuko katika himaya yako kwa muda huu. Sijui unaweza kuambia watazamaji jina lako ni nani na unatumika sehemu gani ambazo wewe unamiliki?
Kwa jina naitwa Chalumba Leonard, komanda wa 3e bataillon mu 1re brigade Amuri Yakutumba.
Asante. Anaitwa Chalumba. Anasema kwamba yeye ni kiongozi wa batayoni, anaishi hapa Baraka, kata ya Mwansombo. Ndio kiongozi. Kuna maswali ambayo yanaleta dugudugu miongoni mwa raia, hususan wanaokaa katika himaya yako. Swali la kwanza ambalo tunahitaji kujiuliza, kuna baadhi ya vijana wanajiita wazalendo, huyu mzalendo, huyu mzalendo. Mzalendo ni nani? Hao mzalendo ni mtu wa aina gani ili ajiite mzalendo na ashike silaha kama watu wengine wanavyoshika silaha na kujiita mzalendo?
Sawa, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Unajua kama nchi yetu ya Kongo ilivamiwa kwa vita, na kama nchi yetu ya Kongo ilivamiwa kwa vita, tulikuwa na mawazo ya kusema kila mtu anapasha kujiita mzalendo. Mbele kwanza uwe mzaliwa na uwe mzalendo. Lakini kuna wazalendo sehemu mbili, nitakokota kidogo.
Asante.
Wazalendo ni sehemu mbili. Kuna mtu anaweza kuwa mzaliwa sio mzalendo. Wazalendo sehemu mbili. Mzalendo wa kwanza ni mzalendo wa moto, na mzalendo wa pili ni mzalendo wa baridi.
Mzalendo wa baridi na wa moto, unaweza kufafanua ili watazamaji wajue mzalendo wa moto ni mzalendo gani na mzalendo wa baridi ni mzalendo wa aina gani?
Mzalendo wa moto ni kama vile mimi niko hapa, mimi napambana kwa risasi, mimi ni mzalendo wa moto. Mzalendo wa baridi ni papa mama, wale wenyewe wanatusaidia chakula, wanatusaidia maji, wanatusaidia kila kitu kwa kutupa nguvu ya kupambana na adui. Lakini kuna baadhi ya wengine wenyewe wako wanajiita wazalendo, lakini sio wazalendo halisi, ndio wale tunaita wazalendo feki.
Sasa huyo mzalendo feki mtu anaweza kumtambua kivipi? Huyu ni mzalendo feki na huyu si mzalendo feki, utamtambuaje?
Mzalendo feki tutamutambua kwa matendo yake. Atatenda vitu vibaya, atatenda maovu, me hata kuwa parmi ya wale wazalendo wanaotetelea nchi. Para kwa mfano, sisi tuliingoleka hapa na mzee Amuri William Yakutumba, tunaenda kule nani kumapambano ma sehemu ya Maluvungi, Manyangezi kule. Lakini kuna wazalendo wenyewe tulikuta kule tena, wanatoka kule wanakimbilia huku Fizi na kutia makamba na kutia kila kitu. Walikimbia mapambano kule, wanakuya kukimbilia huku. Wale ni wazalendo feki, sababu wanatumika vitu wenyewe hawajui. Kama tunataka kutetelea Kongo, tuwache kwanza kila kitu, tuende kwanza tufunge busho kule, adui asipate nafasi ya kupita.
Sasa wale wazalendo feki, kuna adhabu yoyote ambayo mmeipanga ili wale wazalendo feki washikwe na hatia? Hao wakamatwe, huyu ni mzalendo feki na huyu si mzalendo feki. Kuna adhabu yoyote?
Itakuwa sababu mkijeshi tunasemaka après la guerre c'est la justice. Tungali mugere nyuma, sasa tutakuwa na justice itafunga ule yeyote ule mwenye akupata kuingia kumatakwa ya kutetea nchi, ule ataonekana ni mzalendo feki, atahukumiwa kikazi na kijeshi.
Asante. Sasa kiongozi, hivi nyinyi wazalendo mna mtazamo gani hapo mbele? Faida gani ambayo mtakuwa nayo baada ya kutetea nchi, baada ya kufanya hili na hili? Mna malengo gani huko mbeleni?
Sisi unajua tu kome nitasema lengo tu sisi CNPSC. CNPSC tuko na lengo fulani. Lengo letu ni kutetea raia na kuchunga mipaka yetu yote ya nchi na kuchunga raia na mali yake yote. Hatutumikie faida fulani, tunatumikia faida ya kuchunga udongo wetu usigabuliwe.
Njo lengo ya sisi CNPSC.
Nafikiria kuna wanajeshi wa FARDC ambao wana malengo kama haya yenu ya kutetea raia na mali zake na kuchunga nini mipaka. Kati ya nyinyi na FARDC au jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuna tofauti gani ulioko?
Najua ile yenyewe unasema kwa leo sisi tunatumika na FARDC corps à corps. Sisi CNPSC kule kwenye tuko sisi wazalendo wote wale wenye nilisema wazalendo wazaliwa na wazalendo wenye wanatetelea nchi. Tuko sasa tunatumika na FARDC, tuko nao kule kumapambano. Tuko tunatumika corps à corps, hatuna problème. Problème zilikuwa mbele meziliisha.
Unasema probleme zilikuwa mbele zikaisha. Yaani mnaishi vizuri au kuna utata mwingine ambao unakuwa ukionekana? Kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wa wanajeshi na wanawake wa wazalendo wanasema kwamba nyinyi wake wa wanajeshi mna tabia kama vile waume zenu walivyokimbia vitani na kuachia adui nafasi. Hiyo inaleta kabisa hali ya utafaruki kati yao. Labda yohali na nyinyi inaweza kuwagusa au vipi?
Unajua kama vita sio kila mtu anasimamaka kwa vita. Kwa mujibu wakati vita iliwahi kuingia, sisi tulingoleka tukaenda na tulipata amri ya kusema yeyote askari jeshi wa FARDC, askari jeshi wa wazalendo wa kukimbia vita, mumusombe silaha, mumunyanganye silaha ifanye kazi na bale benye kwenda mukazi. Na pale njo kwenye kulikuya utofauti, na pale njo kwenye kulikuwa magombano sisi na wao, lakini tena amri ikashuka, mubiache sasa, mukue pamoja na mupiganie nchi yenu mwe wote muko wa Kongomani.
Kwani sasa hivi nyinyi wote mmeungana kwa kupigania nchi yenu na mnasalimiana.
Antuka kuna shida Okay, mimi na FARDC tukome kwa leo, niko hapa Baraka na wasiliana na FARDC hapa na tunaleta amani Baraka sisi wote pamoja.
Kuna baadhi ya watu wananuna mitaani kwamba wizi unakuwa mingi, wizi hapa, nimeibiwa hapa, simu hapa nini. Na siku zilizopita pia kulikuwa milio ya risasi ikisikika mara kwa mara, ofisi kuna uawa mtu kazimia hivi wapi hivi. Hilo lilikuwa likisababishwa na kitu gani? Na siku hizi mbili zimepita, watu wanalala katika amani. Mnachukua miundombinu gani ambayo mnaimarisha ili watu sasa waishi katika usalama?
Sawa, nashukuru sana kwa wewe kuniuliza vile. Najua kama ulijua wakati mimi nilitoka kule ku mapigano kule kufro, wakati nilifika hapa nilifanya kikao, tuliungana na FARDC kusikia kila fasi risasi, kila fasi bwizi, kila fasi hivi, tukafanya tukaunda gundi la PM. Ile PM ilikuwa wazalendo na FARDC, tukaunda na la polisi pia, tukaunda kikundi ya kuleta amani mumungini, na mpaka kwa leo bale bote balifu tulibakamata kwa mingi, tulibakamata kwa mingi. Nadhani bengi nilibaonyesha tena ku video benye nilikamataka hapa na ba mwizi ya mbuzi na ba mwizi benye balikuwa banapiga batu mipanga, nilibakamata kwa bwingi. Njoo sasa amani kuingia na masasi ikaturia. Na ile ingine bwizi hivi tunatafuta kuangalia miundombinu gani tutafanya kwa kumaliza ile yote chokochoko.
Kwa upande wako kama vile kiongozi wa Yepe, unaweza kusema kidogo kuhusiana na miundombinu au utameza mate au vipi?
Miundombinu tuko nayo, sitaweza kumeza mate sababu ni kitu yenye kuwa usoni, ni programu yenye tuko nayo. Tutatafuta miundombinu, itakuwa miundombinu gani? Yeyote mhalifu tunakamata, tunafunga. Yeyote mhalifu kukamata na kufunga na kupika sana. Vraiment tuko tunaenda kuangalia ndani ya uzalendo. Kulikuwa watu wengi wenye walikuwa ni raia, anaisha kujigeuza anakuwa soda. Bengi bako muprizo. Benye nilifunga. Anaenda kutishia mtu maisha, anamubeba telefoni yake, anamubeba pesa zake. Ule mtu atasema kama yeye ni mzalendo. Kuya kuangalia sasa ni raia. Na ile ubandia njoo yenye tunataka kumaliza. Hapa usoni nilisukuma bengi konani koditora Sababu ya vile na bengine na bakamata bangali mu prison bataenda kwa muda huu.
Labda watasema umejiundia serikali ama nyinyi watu wa CNPSC mmejiundia serikali nyingine tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Unaweza kusema kitu gani?
Sisi tunatumika na mpango ya serikali kwa leo. Sisi tunatumikishwa na serikali. Kwa leo tuko koro koro na serikali. Sisi tulijiundia. Tunaweza kujiundia wakati tunaona kama serikali inaanza kuuzisha nchi yetu. Vraiment tutajimpose. Hatutakubali tupatie adui sehemu ya nchi yetu. Kama serikali inatusede, hatutakubali. Lakini kama serikali inatuunga mkono tupiganie nchi yetu, tutapigana koro koro na tutashikilia mipango ya serikali.
Labda kuna swali lingine ambalo linakuwa likikera watu mitaani na kujiuliza kipi ambacho kinaweza kufanyika ili hali hii imalizike. Kuna baadhi ya watu wanasema wazalendo wanachukua kesi ambazo haziwahusu, zinahusu polisi, wanazichukua na kuziamua. Unaweza kuambia raia kitu gani?
Ile ni ukweli, ni uzembe wa la polisi. Uzembe wa la polisi ndio ilitumana vile. Sisi tunakamata dossier na tunaamua pale pale, mwenye yake anapewa haki yake. Lakini uzembe wao wanapewa rushwa, banamaliza miaka na miaka ku dossier moya, leta franga, leta hivi. Sisi hatuombake vile vyote. Tunakamata ukweli, kama we uko na sheria tunakupa sheria na binaisha
Na inamalizika.
pale pale, na dokima tunatosha na dossier inaisha.
Oh, asante ndugu mtazamaji, tuko kwenye kata ya Mwansombo sehemu ya Yepe na tuko na kiongozi ambaye anaangalia imaa kubwa. Unaweza kuambia watu unaangalia imaa yako ipi au sehemu gani ambazo unamiliki katika tarafa la Fizi?
Ndiyo, unaniuliza vizuri. Nadhani mimi ni komanda batayo wa 3e batayo ya mu premiere brigade ya CNPSC. Naanza eneo yangu ni Rubonja, naangalia Makobola, naangalia Ubwari hadi nani huku nani ngambo nani za Bibokoboko kote Makalinga Makafulo kote ni eneo yangu.
Asante. Makobola, kukuja huku Baraka, sehemu zote hivi kabisa, hali ya usalama una uhakika kabisa inaimarika vizuri,
Okay. Inaimarika sababu depuis Bukuche nilishapata situation matinale ya kila fasi, hakuna shida.
hakuna shida yoyote na hakuna mtu yoyote aliyepata shida akienda barabarani au vizuizi vingine havipo. Au unasema kitu gani kuhusiana pia na vizuizi vinavyopatikana katika njia za mashambani?
Sava, nadhani kama unajua wakati wa mbele kulikuwa nani makamba barabarani, lakini kwa mujibu wa leo serikali ilitoa amri vizuizi yote makamba zote zitoke, na tukaunda komisio. Komisio iliundwa mu grupe zote za wazalendo na grupe ya serikali njo yenye ilikuya inavunja kamba zote. Mubarabara muko sawa, fasi zote ziko sawa, hakuna kizuizi.
Hakuna kizuizi chochote. Wa Didas TV tuko naye kiongozi Chalumba ambaye anaangalia Yepe, kata ya Mwansombo, ni Baraka hapa, si sehemu nyingine. Kiongozi, nirudilie tena kwako. Raia inakutazama wewe sehemu zote. Una ujumbe gani wa kupatia raia kuhusiana na usalama wa eneo zako zote ambazo unadhibiti?
Ndiyo, najua kama nilishasema mingi sababu ya mimi ni kamanda wa 3e bataillon. Mimi peke kwa leo naangalia fro tatu. Fro tatu za kuchunga adui asikuye haribisha raia. Fro ya kwanza ni Bibokoboko, fro ya pili ni nani Lulambo, fro ya tatu ni Luvungi. Basoda yangu bako pale Luvungi na banangalia hivi kwa leo niko nasema basoda yangu bako Rupango. Rupango ni mbele ya nani Rubarika, mbele ya Rubarika, sababu kutoka Luvungi utaingia kwanza Rubarika, ensuite unafika Rupango. Ndio kwenye kwa kikosi yangu ya kwanza. Inafunga pale, inaangalia kama nyola hivi. Ni zile fro tatu zenye mimi nachunga population na niko napiga adui kila fasi. Raia isikuwe na woga, tuungane mkono kwa mkono, tutapiga adui na kuhakikisha hakutakuwa kibaya.
Ndugu mtazamaji wa Didas TV, sina mengi ya kuendelea kuongea, ila nachokuomba, kiongozi anasema kwamba raia itege macho kwa jeshi lake na itumanie jeshi lake, kwa sababu adui akiwepo atapigwa kwa haraka.
Repo.
Kwa hiyo upande wa nyuma wa kamera ni Wilson, mimi ni Bijou na kuaga nikisema kwaheri.